Survivor Series and definitely ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Margaret Njoroge. Karibu sana Margaret Njoroge, by the way. So tutakuita Kipchoge ama tukuite Kemboi?
Asante. Kipchoge.
Margaret Njoroge Kipchoge.
Na Margaret, by the way, aliishi Saudi Arabia, sio? Kwa muda mrefu sana, na definitely tunasikia story yake, na vile vile pia tuko naye Kenneth Ochieng kutoka kwa Heart Kenya, ambaye ni official ambao wanahusikana na maswala haya kuweza kusaidia Wakenya ambao wamekwama katika mataifa haya kuweza kurudi nchini, right Kenneth?
Ndio.
Alright. Kwanza kabisa, Margaret, karibu sana na studio zetu asubuhi ya leo.
Asante.
Tuambie story yako, Magi.
Okay, kwa majina ni Margaret Njoroge. Kwa sasa mi ni advocate, survivor advocate. But trafficking yangu haikufanyika Saudi Arabia, but nilikuwa nimesafiri Saudi Arabia. Mara ya kwanza nikisafiri Saudi Arabia sikujua ni trafficking. Nilienda tu vizuri na nikafanya kazi yangu miaka 2.5.
Pole pole. Kwa trafficking kumaanisha nini exactly?
Ulaguzi wa binadamu.
Oh, so ulichukuliwa bila kujua?
Nilichukuliwa bila kujua, nikasign contract ya Kiarabu bila kujua, alafu nikajipata Saudi Arabia. But hiyo sikuteseka. So ya pili ilikuja kuhappen 2019 ndo nilisafiri kwenda Qatar. But nilikuwa najua, but pia hii inaitwa nini, contract haikukuwa ya Kiswahili ama Kiingereza, ilikuwa ya Kiarabu. So kushikanisha hiyo contract ilikuwa ni ngumu.
Okay.
So nikatrafikiwa, nikalaguliwa yani kwenda Katari na agent, yeah.
Na agent. Okay.
But hiyo agent ilisha.
Ulilipa pesa ngapi?
Sikulipa, nililipa tu medical 5000.
Okay.
Yeah.
Na yale maandishi ya contract huyaelewi, ni ya Kiarabu tu.
Yeah, imeandikwa na Kiarabu. Najua kuongea Kiarabu lakini pia sijui kusoma.
Kiarabu ulikuja ukakijua kabisa.
Nilikijulia Saudi Arabia.
Ma ismuka.
Hebu sasa.
Niko vizuri Kiarabu.
Hebu ongea na Sugar Boy kidogo Kiarabu.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kif halik?
Bihairi alhamdulillah. Umeona?
Mashallah alaikum.
Usiendelee, tosha bwana. Wacha ning'are pia.
So, lakini uliangalia pesa at least hiyo, ama ilikuwa imeandikwa Kiarabu pia?
Kwa pesa inakuwa hata ikiandikwa na Kiarabu pesa naelewa venye inaandikwa. So nilijua naenda kulipwa pesa ngapi.
We ni Njoroge. Lazima utajua.
Aya.
Okay. Ehe.
Ndio nikaenda kwa ndege. Hapo kwa ndege ndio napost stakabadhi zangu ikiwa kwa bahasha. So tukasafiri, tulikuwa wengi, tukafika hadi Qatar Airport Doha. Ndio tukakujua na agency ya Doha sasa. So hata hujui mwenye ameenda kukuandika. By the way, hata imeandikwa tu na Kiarabu, hata huwezi jua mwenye anaenda kukuandika ni nani.
Okay.
So kufika ndo huyo agency akatuchukua akatupeleka kwa nyumba zingine za kuhifadhi wasichana. Tunangoja sasa mwenye amekuandika akukujie. Ndio tukalala huko. Ndio asubuhi sasa tukagojea sasa mwenye ananikujia, akanikujia. Kwenda ilikuwa mama ako na watoto wawili, ana mzee na wasichana wengine wawili wa Kenya walikuwa huko. So tukakuwa watatu.
Okay.
Kazi yangu ilikuwa kuangalia watoto mapacha. Tulikuwa wasichana wawili wa mapacha, mmoja ni wa kupika na kufanya kazi. Haya, huko nilifanya kazi kwa wiki 3. Ndio msichana mmoja akaniendea nyuma, juu najua Kiarabu tunaongea na huyu madam. Sasa madamu akaniambia, "Margaret, take your things, we are going somewhere." Unaona? Sikujua hata tunaenda wapi, hata sikuambiwa nichukue simu wala bag ama nini. Niliona tu amebeba kabahasha. Tukasafiri, nikaona hii safari imekuwa mrefu. Ndio nikafikishwa kwa ofisi. Kufikishwa kwa ofisi, nikapata wale wanafanya kazi huko walikuwa Filipino.
Okay.
Alafu kulikuwa sasa na manager alikuwa anaitwa Osama. Aya, ndio Osama akakuja akaniambia, "Margaret, madamu wako amesema you have a smiling face, unasmailia wanaume sana. Ndio maana amekurudisha kwa ofisi." Ai, nikasema ai, hapana, lakini ni sawa tu. So akaniambia
Ulikuwa unamsmailia wanaume ama unamsmailia bwanake?
hakuna bwana huko, hakukuwa na bwana.
Okay.
I think ilikuwa tu kisababu tu ya Sasa hapo sikupata mshahara. Ndio sasa huyu manager akaniambia nitakutafutia kazi ingine, na hata huyo madamu nitamwambia uko na smiling face, ndio at least ukienda kule asikufukuze kazi tena.
Mhm.
So nikalala huko. Siku ya pili sasa ndio madamu akakuja, nikachukuliwa na driver, nikapelekwa mpaka kwa huyo madamu. Lakini ya kushangaza ni eti huyo madamu hakuwahi ona hiyo smiling face. Kwa sababu ya nini? Tuliishi kama watu, yani alikuwa mtu wa, ni kama hayuko sawa, ni kama kichwa hayuko sawa, juu pia kwa usingizi pia anakunywa madawa ndio aweze kulala.
Okay.
So the moment niliingia kwa ile nyumba, nilianza kazi. Ilikuwa saa 2 usiku. Nilianza kazi, nikasafishwa, nikasafisha, nikasafisha. Ndio ikafika karibu kitu saa 6. Akaniambia sasa wacha nikuitishie chakula ukule. Nikakula, akanionyesha mahali pa kulala, nikalala. But sasa hapo ndio shida zangu zilianza kwa hiyo boma.
Mhm.
So ilifika mahali huko hakuna kupika. Huyo mama ananunua chakula yake peke yake. Kazi ni mingi. Kama ni tiles juu ni za white, unaosha moja moja na towel ya white. One by one.
Okay.
Akisupervise. Kama ni kwa choo unaingia for 2 hours kuosha choo.
Uoshe choo. 2 hours unaosha choo ya nini jamani?
2 hours. Ako hapo.
Okay.
Juu unaanzia na kwa kuvaa, unaingia choo, unaingia ceiling, kila mahali. So nilifanya karibu 4 months bila mshahara.
We.
Miezi 4 bila mshahara.
Ukiulizia mshahara labda,
Ananiambia kwanza nimalizie ile pesa alilipa agent.
oh, alikununua. Ah.
Ukiulizia mshahara anakuambia mpaka unilipe pesa ile ya nilitumia pesa mingi sana.
Mm.
So ilifika mahali niko na stress, sikuli juu hakupikwi.
Mm.
Lakini anaishi karibu na ndugu yake. At least kulikuwa na Filipino na Muhindi ndio walikuwa wananihurumia kidogo, wananiletea chakula. So ilifika mahali hata hiyo chakula sina hiyo time, as in, hata sina appetite ya kukula.
Hapo una communication na agency ukiwapigia labda.
Sasa wakati nilikuja kupigia agency, sasa huyo Osama aliniambia, "Margaret, you did not come here for a picnic.
Mhm.
You came to work."
Mm. Mm.
Juu nilimwambia mimi yenyewe hii nyumba sitafanya kazi tena, afadhali unitoe.
Mm.
Akaniambia huku kukuja picnic, ulikuja kazi, so we fanya kazi.
Mm. Mm.
Hiyo ndo ilikuleta hapa. So niliendelea
Na ulikuwa unaamka saa ngapi?
kuamka ni saa 9, kulala ni saa 6.
Kulala usiku kutoka saa 9 asubuhi mpaka saa 6 usiku.
Mpaka saa 6 usiku.
Oh my God.
Yeah.
Ehe.
So niliendelea one year nikigoja sasa at least nilipe pesa ya huu mama na nione kama ataanza kunilipa. But ikafika mahali nikaona yenyewe mi nitakufia kwa hii nyumba. So ilifika mahali akanithreaten juu alikuwa anakuja, yeye ndiye anajiekea nguo kwa mashini yake, juu alikuwa anasema nitaharibu mashini, mi nitaenda tu kutoa. So ilikuwa inafika mahali ananiambia ati, "Margaret, wewe unatumia hii mashini yangu vibaya, sahii haina maji moto nini." Nikamwambia mi hata siguzangi mashini yako juu nguo zangu mi nafua na mkono. So alikuwa anashinda akiniambia, we siku moja nitakufanyia kitu yenye hutawahi sahau maishani mwako. Saa hiyo siku ya hiyo kitu moja ilifika, akakuja around saa 5 usiku. Akakuja akaingia kitchen na chakula yake. Akarudi akaniambia, "Margaret, kuja usafishe hii meza, si safi." Mi nikarudi nikafanya kazi tena kidogo kidogo. Akaniambia bado rudi sasa after ameshakula. Nikarudi nikafanya. Mara ingine pia akaniambia hapana, huku kitchen ija. Sasa ndo nikaona yenyewe mama amekuwa too much. Nikaenda kwa hiyo meza ilikuwa ya glass, nikaanza kupanguza, nikaanza kupanguza. Akakuja akaanza kuongea hiyo Kiarabu. So mi nilijifanya hata simsikii juu sitaki tubishane. Akaona simuongeleshi, si akasema ni madharau. Alikuwa anakata kitunguu, wanapenda kula kitunguu. Ndio alishika ile kisu akataka kuni juu simuongeleshi. So niliona tu kisu, but sasa hapo Mungu na yeye alinipatia nguvu juu wenyewe nilishika hiyo mkono na nguvu zangu zote, hata kama nilikuwa nimerudi 1GB.
Mhm.
So nikateremka mbio sasa, juu yeye ilikuwa upstairs, nikateremka sasa chini. Kuteremka chini nikaingia Ingia kwa room yangu na nikafunga. Hata kama nilikuwa najua ako na funguo spare, but nilifungia tu na nikaambia tu Mungu anisaidie mpaka ifike asubuhi, at least ndo niweze kuondoka. Haya, nikakuja nikalala, kuongelesha agency hawachukui simu. Sasa nikajua kitu ya muhimu hapa ni kutorokea maisha yangu. Juu kesho akiamka huyo mama na unaona halali usiku, juu anakunywa dawa ndiye alale. So vile ilifika asubuhi nilingoja wakati amekunywa hizo dawa zake, amesali, sasa ni kuenda kulala. Na mimi nilitoka, hata sikubeba anything. Passport si yako nayo?
Alikuwa ameichukua.
ID yenye amenichukulia ako nayo. Juu visa ni ya 90 days, lazima uchukuliwe ID. ID amechukua, kila kitu ni yako nayo, sina pesa, niko tu na simu. Hivyo ndo nilitoka
Ukaenda wapi?
asubuhi. Sijui kwenye nilikuwa naenda. As in nilikuwa tu natoka nitafute hata kama ni taxi. Unajua sasa Wakenya ni wengi Qatar. At least mtu mwenye anaweza nifikisha kwa police station. But nilitembea mpaka police station juu nilionyeshwa na Wahindi wanaume wanatengeneza barabara. Ndio nikafika police station. Police station nayo ukifika huko pia iko corrupt. Wakaniambia wanataka kunirudisha wapi? Kwenye nimetoka.
Kwa huyo mama. Wow.
Hey, mi nikamwambia hata sijui direction ya kwenye nimetoka juu yenyewe hata siwezi kuambia ni wapi. Akaniambia hapana, lazima utuambie huyu mwajiri wako anaitwa nani na ni wapi na ni wapi. Nikaambia kama sio hivyo mimi hapa sikai, either munipeleke embassy wanirudishe Kenya, ama sasa sijui nitafanya nini. Sasa hapo ndo nitakuwa kemboi ya ukweli. So polisi walinipeleka cell, nikalala cell siku ya kwanza. Walikubali, hawakunipeleka hata embassy. Ndio nikapelekwa deportation the next day. Kwa deportation sasa ni ungoje madamu wako akubali kuleta passport, anything, yani document yoyote ndio uweze kusafiri.
Okay.
Ilikuwa wakati wa COVID. Nimeingia deportation kama leo na COVID inapimwa. Sasa ukiingia leo utapimwa COVID kesho ndio usafiri.
Yeah.
But huwezi safiri bila passport. So nilingoja nini madamu alilete passport, hakuleta. Kupigwa na polisi hakuleta. Nikakaa deportation kwa siku 2, nikapimwa corona. Sikupimwa corona. Kuna mwenye alipimwa corona juu wa Kenya tulikuwa wengi hivi. So tunalala wawili wawili. Kuna mwenye alipimwa ndiye asafiri kesho. Akapatikana na COVID na ni yeye tulikuwa tunalala na yeye.
Wow.
So Margaret akaambiwa you are in contact with someone alikuwa na COVID. Nikaweka isolation for 5 days.
Okay.
Kukaa isolation for 5 days, kuna vumbi kwenye niliwekwa. So I think mi hata niliona corona ni homa juu venye niliingia kwa hiyo room na hiyo vumbi nikapata homa. After 5 days nikaenda kupimwa corona, nikaambiwa you are corona positive.
Okay.
Ekwa quarantine. Enda siku 14. Kumaliza siku 14 nikaambiwa juu Grace alikaa 14 days hakupona, we utakaa 21 days.
Wow.
Mi nikakaa 41 hiyo 21 days. Ndio nikatoka nikiwa negative. But one thing, nimetoka sina passport. Juu pia huku nje hawashughuliki venye utapata passport. So nilikaa deportation for 5 good months. Bila passport, bila pesa. Niko na watoto Kenya, wananigojea, ni mimi wanatarajia, niko na familia.
Unafanya nini exactly kwa hii deportation exactly?
Kwa deportation ni kuamka, unaoga maybe, kuna kukula, chakula ikosi Qatar. Alafu ni hivyo, unangoja siku ingine. Ni kama tu jela, I think. Yeah, ni kama tu jela juu hakuna kitu ingine unafanya. Yaani imefika mahali mpaka Wakenya wamekuwa vichwa ngumu pale juu. Hata ukiambiwa ufanye cleaning huko unakataa. Juu mimi nilikuwa nawaambia either mnirudishe Kenya juu mimi sitafanya kazi yenu. Sikukuja hapa kufanya kazi. Nimekuja hapa mnipeleke Kenya. Madamu amekataa. Alikataa kabisa. Akasema mimi nilipotea na passport yangu, so nijue vile nitafanya. So ndio ikikuja kumaliza hiyo 4-5 months, tuka embassy wakakuja tukaongelesha, but that day ilikuja ambassador. Ndiye alikuja na tukamwambia tumekaa huku sana bila kusafiri. So hapo ndio alikubali, akasema okay, tutawaletea emergency travel documents, at least ndo msafiri, muache kukua mmekaa huku sana. So nilikuja kusafiri kitu March.
Okay.
2021 ndo nilirudi Kenya.
Okay. Wanasema kwamba baadhi ya Wakenya ambao wako katika mataifa haya wengine wanauza pombe, na unajua kwamba katika mataifa ya Uarabuni hawaruhusu wenyewe kuuza pombe. Kuna wengine wanapiga umalaya na wenyewe hawaruhusu mambo ya kupiga umalaya. Is this true, Margaret?
Ni kweli kuna Wakenya wenye hawataki kuchoka.
Okay.
Kama sasa wasichana wengi hawataki kuchoka. Sasa mtu anaona kujiuza ndio kitu ya maana. Na ukipatikana na hiyo yenyewe, hiyo ni shida. Hiyo ni shida kubwa. Pia pombe wanauza pia, but ukipatikana pia hiyo ni shida kubwa. Ndio unakuwa deported, wengine wanadeportiwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So generally ni kwamba ni wale wafanyikazi ndo wako na matatizo au ni matajiri wenyewe ndo wako na shida?
Kunalingana.
Okay.
Kunalingana ni wapi. Juu kuna mwenye ni mwajiri wako ako na tatizo. Na pia kuna msichana alifika kama airport akaona enyewe sitaenda kwa huyo. Unajua ukifika airport unapata jina yako imeandikwa hapo.
Imeandikwa.
Margaret, Margaret, Margaret. So kuna mwenye ataona hii jina yangu, oh, huu ndio amenikujia. Anabadilisha manguo ama anabadilisha hata nywele.
Oh.
Anaanza sasa ameitwa na wengine wenye wako huko sasa, au Makemboi au Makipchoge.
Ah, okay.
Yeah. But Kipchoges ndio wanafanya kazi kama hiyo.
Okay. Ah.
Yeah. But si wote. Kuna mwenye anakimbilia usalama.
Yeah. So kwa kusema Kipchoge ama hii Kemboi, Sugar Boy hapa ni wakimbizi generally tu, wanazunguka tu mitaani kule.
Ni wakimbizi. Ni wakimbizi.
Na hawana vibali.
Oh.
Wengi, si ndio?
Aha.
Hawana hizo documents huwa zime expire either, wako tu.
Hawana document. Wako tu.
Okay. Wacha tuje kwa Kenneth Ochieng hapa. Kenneth Ochieng, organization yenu inahusika na nini exactly?
Organization yetu ambayo inaitwa Heart Kenya inahusika na kuhamasisha jamii na kuelimisha kuhusu ulanguzi wa binadamu.
Aha. Aha.
Tuko na idara ambayo inasimamia tu uhamasishaji wa jamii. Tunaenda katika mitaa, different areas ku make sure tunaelimisha jamii kuhusu kujiathari na ulanguzi wa binadamu.
Mhm.
Pia tuna support wale ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine na huu ulanguzi wa binadamu.
Okay. All right.
Ndio.
Aha.
So tukienda katika jamii, maybe mtu ambaye anataka kusafiri, ukitaka kusafiri ng'ambo, kuna zile stakabadhi, kuna zile guidelines ambazo unafaa kufuatilia.
Mm.
Kama stakabadhi zako zinafaa kuwa sahihi, una make sure kitu kama uko na passport yenyewe, uko na ID yenyewe, kuna zile namba za simu pia emergency unafaa kuwa nazo.
Mhm.
Kama unafaa kuwa na namba ya simu, kama unaenda kama Saudi Arabia, unafaa kuwa na namba ya simu ya embassy ya Saudi Arabia.
Mhm. Okay.
Ili mradi kitu kifanyika huko, unaweza kuwapigia simu, si ndio?
Mm.
Pia kuna vitu kama before uende kwa kazi yote ile, lazima uweze ku make sure hii agency ambayo inakupromise kazi huko Uarabuni ni agency ambayo imekuwa registered.
Mhm. Mhm.
Siku hizi tuko na hii portal ya NEA, the National Employment Authority.
Mhm.
Utaweza enda huko, utaweza Google ujue kama agency ambayo inakupromise kazi Uarabuni ni agency ambayo iko imejulikana.
Mhm. Right.
Because siku hizi tukiangalia vizuri sana, tuko na agency ambazo ni gushi, hazijulikani.
Mhm. Mm. Mm.
Leo utafungua ofisi hapa, ndio kabisa.
Briefcase agencies.
Leo utafungua ofisi hapa, recruit watu, kesho ukienda huko utawapata wameenda location nyingine tena.
Mhm. Mm. Mhm.
So tukienda kwa hizi workshops, hili ndio kitu ambayo tunaambia watu, because watu watafuta kazi, huwezi kataza watu kutafuta kazi.
Mm. Mhm.
Watu watafuta kazi, lakini wakitafuta hii kazi ni maadili gani ambao wanafaa kuzingatia?
Mm. Okay.
So that is what we do kwa hii idara yetu ambayo inaitwa prevention.
Okay.
Nikuja kwa idara yetu ambayo inaitwa protection, tunafanya kazi ya kwa support wale ambao wameathirika kwa njia moja ama nyingine.
Uh-huh.
Yes, kama mtu kama Margaret alienda Uarabuni, amelanguliwa, amerudi Kenya, familia yake inamtegemea, akona mahitaji mengi ya kutimiza.
Mm. Mhm.
Hivyo basi sisi kama Heart Kenya tutakuja tuone ni njia gani tunaweza msaidia ili aweze kusimama kama binadamu yote yule.
Mm.
Tunamsupport kwa njia moja ama nyingine. So tunakwanga na hao ambao wanaitwa caseworkers.
Yeah.
Caseworkers ni wale wanafanya kazi directly na wale ambao wameathirika. So ni ile tuweze kuanalyze huyu ameathirika kwa njia moja ama nyingine, ni support gani tunaweza mpatia kwa njia moja ama nyingine ili aweze kufanya nini?
Mm. Mm. Mhm.
Kujisimamia, ili mradi maisha yake iweze kuendelea.
Okay.
Ndio.
Wenyewe wanasemaga, by the way, ndugu yangu Sugar Boy, wanasema kwamba the leading world most leading profitable illegal trade ni human trafficking.
Ndio.
That's number one. Number two ni drugs.
Ni drugs, yeah.
Iko juu ya drugs human.
Iko juu ya drugs, ya.
Iko nyuma ya drugs.
Iko juu ya drugs, ya. So Bado haya yanaendelea.
Yeah, yanaendelea.
Okay.
Human trafficking, ndio maana tunafanya uhamishaji because tunapata ya kwamba ni kitu ambayo tusipoongelea saizi, tusipojumuika pamoja tuongelee kuhusu hili janga, then society yetu iko pabaya hapa mbele, si ndio? Tuko pabaya sana. So ndio maana tunajaribu kuhamasisha jamii kwa njia moja ama nyingine. Hata pia traffic inafanyika hapa nchini pia. Tuko na wale Waganda ambao wanaitwaje? Kuna Waganda pia wanakuja Kenya huku kutafuta kazi kwa njia moja ama nyingine, lakini wanadhulumiwa kwa njia tofauti tofauti, hawalipwi.
Sugar, si mwambie si yule anakuuzia njugu ni kutoka Burundi.
By the way, wengi sana.
Kumekuwa hata na kisa za hawa kutoka Rwanda wanauza njugu hapa town.
Rwanda.
Utasikia tu, ukisikia story yao vizuri, ni mtu ambaye mtu ameweka pali baada ya anafaa kuleta kipato fulani.
Yeah.
So we are supposed to be on the know kama Wakenya sisi wote tujue kuwa walemavu pia wanaletwa town pale kuokota mapesa kutoka Tanzania.
Wale walemavu pia kutoka Tanzania wengi.
So haifanyiki tu Uarabuni peke yake, pia inafanyika humu nchini.
Hapa nchini.
Ndio.
Sasa kama shirika huwa mnawafuata wale mnajaribu kuwaokoa na kuwasaidia pengine na kuwaweza kuwapatanisha na familia zao.
Sasa bado hatuwezi kuokoa, so tumekuwa tumepartner na departments kama DCI. Pia tuko na hii Counter Trafficking in Act CTIP, secretary ambayo imeundwa serikali ambayo itusaidia at least kama tukigundua kesi fulani ya trafficking imefanyika pale, kama tuna collaborate na kitu kama CTIP ama DCI ambao wanafanya the rescue, alafu wanaleta kwetu. Huwa pia tuko na shelter ya kuaccommodate wale wasichana ambao wameathirika.
Okay.
Ndio.
So hii ya kwenda uenda Saudia, Qatar, hizo the Arab countries labda mara nyingi kwenda kule. Ukaile katika ile mikataba. Kwa hivyo kuna ile ambayo unaweza kuangalia hivi ukajua hii ni human trafficking na huyu anaenda kazi. Maana wengi huwa wanaenda kama kibarua kule.
Ndio.
Sasa hata Margaret venye ameshare, alisaini mkataba akijua ni kibarua kwamba mwisho wa mwezi nitapata hiki, nitasaidia familia.
Exactly, yeah.
Ndio.
Mtu anaweza kujuaje kabisa kwamba hii jamani hapa mimi nimeuzwa na hapa mimi naenda kazi?
Hapo.
Kwa sababu sidhani kama ni kitu kitakuja kusimama ati tuseme hatuendi, bado tunahitaji zile kazi.
Na hata rais mwenyewe Sugar amesema kwamba tuna
Bado akienda huko anatafuta nafasi, anasema zipo.
So kitu ambacho nafaa kujua kwamba mtu kama kitu ambacho tunaweza elimisha jamii ni kuwa unapopatiwa passport ya nini inaitwa contract, unapopatiwa contract yako kuna vitu ambazo unafaa kuangalia kwa makini sana. Kitu cha kwanza, kama understand hiyo contract ambayo umeandikwa, usiende kwa hiyo kazi. Kama kazi ambayo unataka kuifanya ni kazi ambayo hujui, kuna kitu ambayo inaitwa training. Unafaa kufanya training before u travel.
Okay.
Yeah, lazima ufanyie training. Usipofanyia training, usijaribu kudhubutu kufanya nini? Kwenda kufanyia hiyo kazi. Pia make sure kuna emergency contact. Hizi vitu lazima uzingatie. Lakini in the moment hauoni vitu kama hizi, huja understand contract yenyewe, alafu pia hauna visa ambayo itakuonyesha, because ukienda kwa hizo countries za Uarabuni, lazima uko na kitu kama visa ya kuonyesha utakaa siku kama siku fulani.
Yeah. Yeah.
Kama huna visa yenyewe ya kuwezesha kufanya kazi huko hivyo, pia that is a red flag. Lazima uangalie. So unafaa kuwa makini sana kuangalia vitu kama hizo, because usipoangalia utajipata mimi upatiwa visa 1 month, okay? Kufika huko uko stranded. Hauna contact yote ya mtu yote ambaye unaweza reach out. The next one nilikuwa nimesema, niliongea kuhusu agency.
Yeah.
Make sure agency ambayo inakupeleka huko kupata kazi ni agency ambayo imekufanya nini?
Imekuwa registered.
Imeorodheshwa, kabisa kabisa kabisa.
Yeah, imeorodheshwa exactly, yeah. Yeah. Right. Margaret, unasema kwamba kwanza wale wa Kenya ambao wengi wamefariki by the way, na tumekuwa tukiona hizo videos na pictures katika mitandao ya kijamii. Nini ambacho kinatokea? Na pili ni kwamba kumekuwa na tetesi ya kwamba Margaret, mkienda mnatongoza wale mabosi. So mkiwatongoza wale mabosi na labda ako na bibi yake, ndo hizi kesi zinatokea. Is it true ama what really happens?
Okay, tuseme kama kwa kesi ya vifo, maybe kuna mtu hapa Kenya tunafanyiwa medical. Na maybe hii medical hapa Kenya inaendwa chini ya maji. So maybe haujapimwa ile kitu inafaa. Maybe ulienda ukapimwa ukapatikana kuna kifua kikuu, alafu sasa agency akalipa pesa, ikasafishwa ukakuwa uko sawa.
Okay.
Aya, umeenda pale umefanyishwa kazi. Aya, pale elewa, lazima ushike maji kila wakati. Lazima ufanye kazi kila wakati. Plus pia umeenda ukaambia boss usikii vizuri, maybe wamekataa kupeleka hospitali. So ile ina cause kifo. But yenyewe kifo yenyewe imetoka wapi? Maybe saa ingine imetoka Kenya, ama mwingine amegonjekea tu huko huko juu ya hii maji maji, na maybe alikuwa na shida kwa mwili. So mambo ya vifo maybe inatokea hapo.
Okay.
Okay, kwa hiyo swali lingine ilikuwa?
Kutongoza mabosi.
Okay.
Si kutongoza. Sana sana pale kwa zile chakula yenye watu wanakula pale, makuku na mchele, zinafanya mtu mwili inakuwa kubwa. Unaona? Sasa ukiwa umevalia ile dera, maybe mwili imeanza ku
Ehe.
Mashallah, mashallah.
Maneno ma bosi na yeye Mariabi paje.
Sasa bosi sasa naye bosi yuko pale anakuona venye watingiza tingiza pale.
Na boss hanyimwi.
Unaweza mnyima. Lakini pia wengine pale kama Saudi Arabia wako na mabunduki kubwa kubwa. Sasa maybe amekuja amekuonyesha bunduki, utafanya nini?
Kwamba ni hivi.
Na yeye bibi akijua mambo kuisha, wewe umeisha.
Yeah.
Yeah, so wengine wana threaten au mabosi wanakuthreaten, wanakuambia usiponifanyia hivi na kumaliza. So ikwagi kupenda kwa mtu, but kuna wenye pia maybe wanajipeana, lakini sana sana haikui kupenda kwako. Yeah.
Na nasikia unajua boss amezoea white white, mara ameona black black hapa na anataka kusample pia, sio?
Maybe. Ajue.
Zungumza na Wakenya ambao wanakusikiliza ama Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo Margaret, na anataka kwenda labda. Ongea naye asubuhi ya leo.
Okay. After kukua na Heart Kenya, nilikuja nikaona yenyewe afadhali nikuwe advocate wa kuongelelea wale wa survivor hawawezi kujiongelelea. So that's why nikakuwa advocate. So one thing naweza wa advice, juu nilisomeshwa tu nao about empowering, hii economic empowerment ya kufundishwa kenye naweza fanya nianzie biashara yangu. Kitu naweza ambia Wakenya, hata hapa Kenya kuna pesa. Unaweza anzisha kitu na ikupatie pesa hata kuliko ile pesa unaenda kupewa pale. Juu unaweza fikiria unaenda kupata pesa pale, alafu ukose kulipwa kama venye sikulipwa. Utasema ulikuwa umeenda kutafuta pesa gani? So afadhali ukae tu hapa Kenya, ufanye ile kidogo unafanya, ukae karibu na familia yako na watoto wako pia, na uko na freedom, kuliko kwenda mahali kama pale penye hakuna freedom. So hiyo ndio kitu naweza advice. Hakuna haja ya kwenda kutafuta kazi. Na pia kuna mwenye anaweza taka, juu si wote, kuna mwenye anaweza sikia hii story na bado wanataka kwenda Saudi Arabia. Kitu ya kwanza ni ajue ile agency inampeleka. Aangalie kwa NEA, kuna website nowadays. Aya, plus ajue ni kazi gani. Asiende na visiting visa, aangalie work visa. Juu ukienda kuvisit, umeenda kuvisit nani kwa Mwarabu. So hiyo ndio kitu naweza advice. Pia wanaweza wakapata kama organization kama Heart Kenya, wanaelimisha watu kulingana na hii kazi unaenda inakaaje, ni nini, okay, passport yako iko sawa, unaweza acha hiyo copy kwa wazazi wako, the contract unafaa kusoma vizuri ukisign.
Okay.
Alafu pia unafaa ile envelope unapewa, at least angalia ni nini iko ndani.
Alright.
Usiende tu ati umeenda tu.
Kimalamala tu hivyo. Kenneth, kwa sekunde moja tu tafadhali zungumza na Mkenya ambaye anakusikiliza asubuhi ya leo. Naona producer Mike Sikusi anataka kunimeza hapa.
Pamoja pia ukiongea na Mkenya umalizie pia kutupatia handle zako, labda tunaweza wapataje Heart Kenya, tunaweza reachaje mtu ambaye labda anataka kusafiri, anataka kuongea na nyinyi.
So kwa leo tukipenda kuhamasisha Wakenya wote kuwa ulanguzi wa binadamu ni kitu ambayo inaendelea na ni kitu ambayo tunaweza kuhamasisha si wote. Na tungependa kuhimiza Wakenya wote, kwa wale ambao wameathirika, umesikia ndugu yako yote ama mtu yote ama jirani yote ambaye ameathirika, tuna namba zetu, tuko na Facebook, tuko na social media platforms, tuko na Facebook @HeartKenya, tuko Twitter, tuko Instagram, na pia tuko kwa hizo platform zote tuna namba zetu ambazo ziko hapo. Na pia naweza wasomea namba zetu ambazo tuko nazo hapa hivi. Ukisikia mtu yote ambaye ameathirika na janga hili, unaweza piga namba ile ambayo ni 07 80 211 113.
Okay.
Ndio.
That's the number. Heart Kenya ni HAART by the way, si Heart ile nyingine, HAART kwenye social media handles.
Ndio.